Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay? Kama utakuwa umeiona post ya MC Pilipili kuhusiana na kama huzuni zake kutokana na mtu ambaye aliwahi kuwa mchumba wake kuolewa, akidai kwamba kufanyiwa kitu kizuri, hajapenda kile alichokiona na vitu vya namna hiyo. Sasa tumempata mtu ambaye amemuoa ex girlfriend wa MC Pilipili ambaye alikuwa amelalamikia, namzungumzia Mwijaku. Unajua sasa hivi yuko honeymoon. Kwa tumetafuta tafuta ni hoteli gani atakuwepo mpaka tukainasa ili wewe tu upate exclusive. Niko na Mwijaku, kaka heshima yako.
Ya bwana, mambo vipi?
Uko poa?
Nipo poa kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Umeoa kwa sababu mwezi mtukufu, uongo?
Dhumuni langu lilikuwa nataka mwezi huu nioe, lakini nikajikuta imeangukia na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo yote kheri tu.
Hivi mahusiano na Nicole mlianza lini?
Unajua mahusiano huwezi kupanga na zalini, automatically tu yametokea, tukajikuta tunapendana. Nikaona mimi kipindi hiki siwezi kuendelea kuwa na girlfriend tu. Kwa hiyo nilipoona tumependana, tumeaccept, nikaona kwa nini nisubiri. Nika propose, ikapokewa, nikasema acha nifanye nioe tu fast, sitaki mambo makelele, sherehe. Ilikuwa sherehe ndogo tu, wachache sana.
Okay.
Na miongoni mwa watu ambao aloalikwa kwenye ile shughuli ni Pilipili kwa kama MC.
Okay.
Na mimi nilikataa, ila watu wa uzuriaji walikuja kwenye sherehe wakasema no, Pilipili. Akaulizwa unataka shilingi ngapi, akasema hela anayotaka, akapewa.
Alikuwa jui kama ex girlfriend wake ndo anayeolewa.
Kuna mtu alimtonya kwa sababu mwanzo kuna MC mwingine tulikuwa tumempigia anaitwa Garbi, lakini tukawasikia na harusi, kwa hiyo tukamuita yeye, akaambiwa ni harusi, harusini ya Nicole na Mwijaku. Akawa mgumu, lakini akamwambia sisi tule hela mezani bwana. Kwa shughuli yangu mimi kwa haitaki ekaeka ya mikuchango nini, nilikuwa sitaki. Kwa hiyo watu wangu wa karibu tumekaa tumejipanga, akaambiwa chukua hela hii, kaja.
Okay.
Lakini nashangaa mimi nimesikitika sana baada ya kuangalia, nilikuwa sipo kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa nikiingia tu nikipost na pumzika, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha kukaa karibu na shemeji yenu kidogo, kujua tunaanza maisha mapya, maisha yale ya ujanja ujanja tuyaache tuyapunguze. Kwa hiyo nikashangaa naona MC Pilipili analalamika, anatoa povu, anasema sijui mimi kitambi. Mtoto ametaka kitambi huyu, kwa sababu yeye alikaa naye alishindwa kumhudumia. Yeye alifikiri mwanamke kumpandisha ndege tu. Mwanamke anataka maneno mazuri, maneno ya busara, ajue bwana haya ndio maisha anakwenda. Mtoto amependa upara, rangi nyeusi, anasema mimi namshangaa Pilipili, alifikiri na ule mbamba wake, jina lake lenyewe haliridhii, yani mtoto wa kike hawezi kuridhia.
Okay.
Yeye anakaa na kurupuka tu.
Wakati wa sherehe alikuwa kwenye mudi gani? Alikuwa ni mtu wa kuchangamka vile au ndo vile tu?
Mwanzo alianza kwa huzuni kwa sababu yule ni comedian in nature. Kwa hiyo kuna mambo yake ya utani utani alianza, lakini mwenyekiti wa shughuli akamzuia, akamwambia usituharibie shughuli. Wewe umekuja hapa kama MC, full stop. Hutaki kujifanya unamjua sana mke wangu. Na mwenyewe nilikasirika, akamwambia huwezi kufanya unamjua sana mke wangu. Kama mlikuwa mnajuana zilipendwa, mimi najua zilipendwa, alimshindwa, aliachwa.
Kwa MC Pilipili ndo aliacha na Nicole.
Yeye ndo aliachwa na Nicole. Na ni jambo la kawaida kuachwa. Sijui.
Alikupa sababu ni nini?
Unajua bwana, ubaya Pilipili alikuwa, unajua mtoto Nicole ni mama yenu mdogo mzuri.
Yeah.
Na mwanamke mzuri anataka matunzo. Sasa yule MC Pilipili alikuwa anaona huyu kashanipenda basi, mtoto anamfungia ndani anapika tu, anapika tu. No. Mtoto anatakiwa apumzike, mwekee mfanyakazi, mtoe out, hajifeel, sio unamweka ananuka na moshi tu. Mtoto akaona hii twafashi ya nini, akamwacha.
Kwa MC Pilipili alikuwa hayafanyi hayo.
Alikuwa hawezi kuhudumia mtoto wa kike. Mtoto wa kike anataka matunzo jamani. Unajua unaweza ukawa unaongea sana lakini matunzo. Mimi ukifuatilia akaunti yangu ya Instagram, mimi nazungumzia mapenzi, sijai kuzungumzia biashara, sijai kuzungumzia siasa, sijai kuzungumzia chochote. Mimi nazungumzia mapenzi, na mapenzi nayajua.
Okay.
Mapenzi nayajua hasa. Na mimi nakuahidi huyu mtoto hatoki.
Wow, safi sana. Baada ya Nicole kuona hilo, alikuambia lolote labda MC mbona amefanya hivi?
Kiukweli mimi nimetoka hapa nimemwacha ndani analia. Kakosa furaha, kakosa amani. Anakuambia kwa nini? Kwa nini ulimleta huyu? Ili iweje? Hao wanataka kuniharibia siku yangu. Nikamwambia sio siku yako. Yule ameshindwa kuwa na akili kwa mapenzi ana mwanzo na mwisho. Mimi nilikuwa na mtu mwanzo, nimekuwa naye, tumekuwa kwenye mapenzi, tumefanya kazi pamoja, nimeachana naye kiroho safi, ipo na maisha yake, mimi niko na maisha yangu. Kwa mimi nashangaa tu povu linalomtoka, Mwijaku ana kitambi. Mtoto kataka kitambi. Sasa utakaa hivi hivi kimbaumbau bwana, mtoto ametaka kitambi.
Ni kweli hadhi yako na yake havilingani?
Kiukweli mimi Pilipili hawezi kunipata kimaisha. Sijui labda alikuwa anatathmini kimaisha, mimi hawezi kunipata Pilipili. Hanipati kabisa kwa sababu vitu ninavyofanya mimi na maisha ninayoishi mimi ni tofauti mimi na yeye. Sijajua alikuwa anamaanisha, lakini kimaisha hanipati. Mimi deal zangu hawezi kuzigusa Pilipili. Yeye asubiri hizo. Yeye ni mimi ndo nimempa deal.
Yeye kashai kunipa dili hata siku moja. Mimi nimempa dili, njoo tumbuize utuchekeshe na mke wangu. Akaja kutuchekesha mimi na mke wangu pale. Tumecheka jioni tukampa 1,500,000 akaondoka.
Kwa MC tumlimlipa 1,500,000.
Na 500,000 tulimpa. Na aliomba yeye. Mimi nikamwambia mpeni cash, wala msimpe advance ile sijui na nini na nini. Tukampa hela na hela ya mafuta juu. Kwa hiyo sasa sijajua yanamaanisha nini atanipata. Sijui alimaanisha vipi. Na
Basi tumalize kwa neno moja tu kwake kama anatazama time hii hapa kuhusiana na kile alichokiposti, namna ulivyokipokea, mke wako alivyokipokea na nini unamwambia.
Mimi naambia MC Pilipili ajipange. Maisha sasa hivi hii awamu ya 5 tutaona mengi. Awamu ya 5 tutaona mengi. Kama hatojipanga atazidi kuumia. Hivi ni kaumia kwa ni mapenzi, atapigwa na sehemu kwa ma MC wenzie huko wanachekesha harusi. Kwa hiyo ajipange, aache yani vitu vikipita vimepita viache. Atuache tupumzike na mama yenu. Mwezi wa Ramadhani umeingia, unataka nipumzike na mama yenu, nile iftari, ni enjoy, nisikie raha ya ndoa. Ndio mimi mbichi kwenye ndoa ndio naingia. Kwa hiyo atuache. Riziki yake itakuja kama Mungu amempangia riziki yake ataipata, atulie.
Okay.
Mimi nawashukuru sana kwa kuja hadi hotelini hapa. Nashukuru bwana ndugu yangu hapa kajaribu kunipigia sana simu, nikasema hapana. Wacha naona naye tu. Niweze kusema la moyoni, japo siku mke wangu hakutaka nitoke saa hizi. Maana yake saa hizi ni maji ya moto kukandwa.
Naelewa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nafasi ya kwanza tulimtafuta MC Pilipili na alizungumza. Ingia YouTube kwenye channel yetu ya YouTube afu andika Millard Ayo pale, search MC Pilipili utaona alichozungumza. Hichi hapa ni cha pili kutoka kwa Mwijaku kuhusiana na hilo hilo sakata la MC Pilipili. Bana, sisi tunaitwa Ayo TV. Endelea kutufuatilia na kuwa karibu na sisi hasa ukitumia social network zetu kwa kutumia jina la Millard Ayo. Mimi ninazungumza naitwa Vido Vidox. Salute sana.